Mimi nauliza hivi, wewe mwenyewe uko kwa ofisi unafanya kazi kwa ofisi na unataka kuzaa mtoto. Ukishapata mtoto, si tuko hapa? Wacha kwanza niwaulize. Kule majumbani kwenu si kuna mbwa? Ama kuna mbwa? Wapo. Aha, mbwa ako na watoto saba. Ananyonywa, ananyonywa mpaka anakuwa mkubwa hivi. Anakonda kweli kweli, hata kutembea anatembea hivi. Ama sio hivi? Na huyu mbwa anaendelea kujibwaga hapo chini, wanaendelea kunyonya hata kama yeye ni mfupa, wanaendelea kufanya nini? Watoto wanaendelea kufanya nini? Aha. Mama halisi. Sasa wewe unapoenda kwa ofisi, umepata mtoto, baada ya miezi 3 lazima urudi kazini. Ama sio hivi? Aha, ukirudi kazini, mama ambaye ana mtoto wa miezi 3, kuanzia asubuhi mpaka jioni, matiti inakuwa namna gani? Mnanyamaza. Inakuwa imefura hivi, wacha niwaambie, sisi tunajua. Sasa hapo hapo wanafanya nini hawa? Anatafuta chupa mahali, anakamata hii matiti yake, anamwagia chakula ya mtoto chini ili aweze kusomesha. Mimi nauliza, huyu mbwa na huyu mama nani mama? Hebu nijibu bwana.
Ongea sana wanawake watii.
Mimi nauliza hivi, ukiwa kazini lazima utafute mjakazi, ama sio hivi? Lazima utafute msaidizi. Alafu unasema mume wako aliibiwa. Amechukuliwa. Na huyu mjakazi wewe uko kazini kule, yeye ndiye amebaki pale anashughulikia mume. Anampelekea maji kwa bafu, akiwa mtiifu asifutwe kazi. Wewe mwenyewe haujawahi kuinama kidogo hivi, kuinamia mume wako kidogo hivi. Mjakazi anapiga magoti hivi, mwisho wewe unaachilia ofisi yako, alafu unataka kusema haitaenda. Nakwambia itaenda asubuhi. Hawa mnaona hapa, hawa wananikodolea macho hapa. Sikilizeni vizuri. Hawa wako na sheria ndani yao ya ndoa na talaka hawa. Ipo ndani yao. Hiyo macho yake inaona. Kuna mazishi kule nyumbani. Na ndugu aliaga juzi. Huyo ndugu alikuwa na dhana. Mtoto wa pili dada anataka mjakazi. Niliwasomea juzi hapa Susana, mama Susana alikuwa na watoto 17. Na tunaambiwa hivi hakuwa na hata mmoja. Alifanya mwenyewe. Asubuhi yake anaamkia vikombe 17 na zake za mume wake na masahani. Na yeye mwenyewe ndiye anafua hizo nguo za watoto 17. Na hakuna msaidizi. Wewe watoto watatu hivi, mbili, unataka msaidizi wa nyumba. Uvivu tu. Alafu unaachilia ofisi yako unasema ofisi yako imeenda. Itaenda asubuhi. Msichana anakuja anakuta mume pale. Matiti imesimama hivi. Hiyo macho yake haioni. Maandiko inasema hivi, unapomtumikia mume wako, unamtumikia Mungu mwenyewe. Kama vile unaweza kufanya Kristo hapa duniani, Yesu Kristo akija kwako, vile unaweza kumfanyia, vile unafanyia mume wako ndio utamfanyia. Usijidanganye. Vile unafanya mume wako mbinguni utamfanyia hivyo hivyo. Jifunze kumlaki mlangoni.
Amina. Amen. Amina.
Alipata mume wake mlangoni kule mbinguni. Alimlaki kama vile alikuwa anamlaki hapa duniani.
Amina.
Unaona tu vitu vidogo tu hizi, mnasema ni vitu vidogo hizi. Fanya kazi yako vizuri, huyu mume wako atafanya nini? Ataenda kuambia Mungu nini? Nataka sasa niko sehemu ya ninamalizia. Sehemu ya mwisho, sikiza vizuri hapa wadada. Kuna jambo la kufanya hapa ili mume wako apate kitu ya kuambia Mungu unapopatwa na shida. Nikimalizia tutafanya nini? Unanisikia hapa? Kuna kitabu natafuta hapa na sitasoma, nitasema tu. Inaitwa The Unfailing Word of God. Yaani neno la Mungu lisiloshindwa. Ndio hicho natafuta hapa. Hicho kitabu nabii alikuwa anaongea kuhusu mke wake, anaongelea mke wake. Alikuwa anasema tunaweza kusema mabaya hapa. Huyu mke siku moja alifanya nini? Naongea kuhusu hicho kitabu sio kwa sababu sijui kimeenda wapi. Na kitafuta sikipati hapa. The Unfailing Word of God. Neno lisiloshindwa ni hapo. Najua sikioni hapa. Aha. Lakini nataka usikize nabii alifanya nini hapa. Kwa hicho kitabu chote anaongea kuhusu mke wake. Siku moja nitawasomea, sina hiyo kitabu hapa. Acha niseme tu, siku moja huyu mke wake, mke wa nani? Mke wa nabii mwenyewe. Akaacha ofisi yake, akakosa kuadhibu kijana yake Yosefu, akamwambia mume wake hivi, mwalimu Yosefu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Kijana akakimbia kwa baba yake mara moja hivi. Akasema, baba, baba nisamehe, sitarudia. Baba akaangalia kijana akamwambia, wewe ukirudia tena nitakupiga. Mama akasema, aha, kama umekosa kumwadhibu kuanzia leo nimekuachia wewe kijana umshughulikie wewe maisha yake yote. Akafunga mlango na akaenda zake.
Ndio nimeisoma.
Nakwambia hivi, sikiza vizuri, huyo ni mke wa nabii.
Ndio.
Hiyo ofisi siyo yake, hiyo ofisi ni yako. Sasa huyu mama anaacha ofisi yake, anapea mume wake, hiyo si kazi yake. Hapo hapo mama akaongeza mlango na akajifungia ndani ya nyumba. Nabii siku moja alikuwa amemsalimia hivi, akajipata ana uvimbe, ako na tunasita cyst. Cyst ni nini? Uvimbe ndani ya katika tumbo lake la uzazi, na hata akienda hospitali haionekani.
Ndio. Ndio.
Anamsalimia na wewe unayo, anamwambia unayo, anaenda hospitali haipatikani. Anamsalimia mara pili, unayo. Mimi nawaambia hivi, hii miili yenu imejaa magonjwa. Hiyo ugonjwa ilikaa ndani ya huyo mama kwa miaka 16 ikiwa haiwezi kuinuka, na bado iko ndani na haiwezi kuinuka. Mpaka ile siku mama alifanya nini? Aligongeza mlango. Alipogongeza mlango kwa kuacha ofisi yake, hapo hapo shida ikatokea. Na baada ya miaka mbili, baada ya mwaka mmoja ilikuwa, baada ya miaka mbili ilikuwa limao kubwa ambayo ilifaa kufanya nini? Kupasuliwa.
Wakina mama msikie.
Sasa huyu mama ikabidi apelekwe hospitali apasuliwe ili atolewe uvimbe. Hapo hapo nabii akaenda akapiga magoti katika nyumba yake.
Ndio, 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 ndio.
Alikuwa ile maombi ya jamii ambayo mmesahau nyinyi.
Nimeisoma hiyo ni tamu kuliko.
Maombi ya jamii ambayo mmesahau nyinyi. Pale kulikuwa na stuli na kila mmoja alikuwa anapiga magoti katika nafasi yake. Anamkumbusha Mungu, anamwambia hivi, Mungu, nimebaki peke yangu hapa. Niko katika sehemu yangu. Lakini hii sehemu ni ya mtoto fulani hapo kule kwa dada Bro. Huyu mwingine hayupo. Huyu mwingine hayupo. Mke wangu katika nafasi yake hayupo. Nina wadai wote katika nafasi zao. Ili maombi ya jamii ifanyike. Hapo Mungu akashuka. Anamwambia Mungu, huyu mke wangu hajawahi kunifanyia hivi na Hapa naenda miezi 3 kule, yeye ndiye baba, yeye ndiye mama wa watoto, yeye ndiye mchungaji wa watoto wangu. Ukimuondoa hapa tabaki na nani? Nabii mwenyewe akamkumbusha Mungu kazi ya mama. Hapo Mungu akashuka. Akamwambia sasa, sikiza mzee. Amka. Unataka namna gani? Mimi nataka daktari akigusa yeye hivi, hiyo uvimbe ipotee.
Amen.
Akaambiwa iko hivyo, nenda zako. Daktari alienda kugusa hivi na amechora mahali atakuja kukaa, kuendea visu, kuja haipo.
Uvimbe uliondoka, uvimbe uliondoka, uvimbe ulihama.
Kama hautafanya kazi yako vizuri, huyu mume wako ataomba nini? Atasema nini kwa Mungu? Na unajua huwezi kuambia Mungu uongo. Hawezi kuambia Mungu uongo. Hawezi kuambia Mungu mke wangu anafanya wakati hafanyi. Hiyo haitawezekana. Huo ni shahidi wa kwanza. Ina shahidi wa pili hapa katika kitabu kinaitwa Disease and Affliction. Magonjwa imetafsiriwa. Sasa hiki kitabu nacho kulikuwa na mama hapa. Nabii anasema hivi, huyu mama alipatwa na ugonjwa, akawa mwenda wazimu, akaanguka chini, akaanza kutembea na tumbo akiwa kama nyoka. Mama ambaye alikuwa mtu mzima kama wewe, ana watoto watano, akagonjeka. Huyo mume wake, kugonjeka ni kuumwa, kuugua, ni kuugua. Sasa mimi nasema hivi, huyu mama bwana yake akauza shamba, akijaribu kusaidia mke wake, akabaki na punda wawili. Hao punda wawili sasa, anasikia nabii ako mahali fulani anahudumu. Akasema nitapeleka mke wangu huko akaombewe. Hapo hapo sasa kitu gani kilitendeka? Akauza zile punda zake mbili zimebaki. Akalipa gari ili mpeleke mke wake kule. Kupeleka mke wake kule bado ni kazi. Akavunja madirisha yote ya gari na miguu. Mahali alipelekwa alikuwa kama hapa. Hapo pale chini. Sasa hakuna mtu anaweza kumkaribia yeye. Nabii akamwambia hivi. Akaambiwa hivi, usimkaribie, anaweza kuua wewe. Huyu mama akiwa pale, nabii akasema acha niende. Akamuongeleza akamwambia, madam habari, haongei miaka 2, haongei, hajaongea miaka 2. Akamuongeleza hasikii. Huyo mama akarukia nabii, akamrukia, alikuwa anataka, anasema kama angemkamata angevunja mbavu. Na yeye nabii naye alikuwa anajua, alikuwa amejifunza mangumi. Akafunga huyo mama hapa kwa nini? Hakumgusa na akaruka huku juu, akamwacha kule chini. Sikiza vizuri hapo mama. Huyu mama alikasirika akapata fomu, unahitaji fomu ile beji. Akapata beji ambayo iko hapo. Akakasirika, akarukia hiyo beji na kichwa. Akavunja kisehemu. Wewe unacheza na mapepo. Anavunja kisehemu na kichwa. Akarushia mume wake hiyo kichwa kisehemu. Akagonga ukuta kama ule. Bwanake akahepa. Ikagonga hapo mpaka ikatoa hiyo nini ikaanguka hapo chini. Nabii anasema ile uzito iligonga pale ni kilo 20 yake. Kama kuna kilo 100 unajumulisha na nini? Na 20. Kuzidisha. Unaona ni kilo ngapi zilifika hapo? Nawaambia hivi, mama pale anamwaga na damu hivi. Sasa nabii kile alifanya, sitaki kusoma yote kwa sababu ninajua sitawasomea yote, lakini nitawasomea sehemu ambayo nabii alienda kumkumbusha Mungu. Nimekupea hiyo yote kwa sababu sina muda wa kusomea. Nataka uone, lazima uwe na kitu ya kwamba hata kama ni mume wako ataambia Mungu. Umepata? Aha, acha nione kama ni hapa. Umepata 123. Sasa nabii anaenda kutembea sasa.
Alitembea hesema.
Nilitembea hadi kwenye hatua ya kona
Aha, akaenda pale kwa kona pale.
na nikaomba kwa moyo wangu wote kwa Bwana Yesu, nikasema, Mungu, mwangalie maskini yule mwanamke, watoto wadogo watano wasio na hatia nyumbani, hakuna mama, mtoto mmoja anayenyonya.
Nikaomba kwa moyo wangu wote. Ah. Ah. Hakuna mama. Mtoto mmoja ananyonya.
Nikasema, ni nini kinachoweza kutokea?
Aha. Aha.
E Mungu, turehemu.
Turehemu Mungu.
Na Roho wa Bwana akaja, na nikamwambia shetani amwache yule mwanamke. Nikageuka nyuma nikasema, sasa unaamini?
Aha.
Akasema, kwa moyo wangu wote.
Aha.
Nifanye nini naye ndugu Branham?
Aha.
Nikasema, mrudishe, mrudishe moja kwa moja kwenye sanatorium, kwenye chumba cha watu wenye shida ya akili.
Aha. Aha.
Nikasema, kama hutatilia shaka hata jambo moja ambalo nimekuambia, tazama kitakachotokea.
Aha.
Miezi miwili baadaye
Miezi miwili baadaye ikatendeka nini?
nilikuwa huko Jonesboro, Arkansas, huko ambako mambo mengi yalikuwa yakitukia.
Aha. Aha. Mhm.
Watu wapatao 28,000 walikuwa wamekusanyika mjini, nami nilikuwa nikizungumza, nami nikaona wakinifinyilia ama kunipungia mikono yao.
Mhm. Mhm.
Mwanamke fulani akasema, je, unitambui ndugu Branham?
Mhm.
Nikasema, hapana mama. Alikuwa ameketi namna hiyo na kila mtu. Akasema, mimi, ninyi nyote nyote mniwie radhi. Akasema, nilitaka tu kukuona.
Mhm.
Ndipo nikamwona mtu fulani akicheka, ilikuwa ni mume wake.
Mhm.
Naye huyo alikuwa ameketi hapo mzima kabisa, akiwa na akili timamu, pamoja na watoto wake wadogo watano, mzima tu awezavyo kuwa.
Mhm. Mhm.
Napenda hiyo. Amina. Napenda hiyo.
Wadada, lazima muwe na kitu ambacho kitafanya hawa waume zenu waambie Mungu. Ukiwa kwa shinda ataambia Mungu nini? Na hawezi kuambia Mungu uongo. Lazima kugusa Mungu kulingana na ofisi yako. Sasa nauliza, kama kuna mtoto hapo kahaba, mwingine ako huko Bukoba huko, amepotelea kule, huyu ataambia Mungu nini? Atasema uongo? Atanyamaza. Wadada, sasa swali iko hapa. Tufanye nini basi? Wamepotea. Tufanye nini? Ninamalizia hapa. Tufanye nini? Nisomee haraka haraka hiyo.
Sehemu.
Sehemu ya pili aya 17. Tufanye nini basi? Sehemu ya pili, fanya wana wenye mamlaka, aya 17 tuko hapa. Nataka
Paulo alimwambia yule Mrumi, kasema, mwaminini Bwana Yesu Kristo.
Nataka msikie hapo vizuri wadada. Paulo aliambia Mroma nini?
Mwamini Bwana Yesu Kristo, nawe pamoja na nyumba yako mtaokolewa.
Aha. Aha.
Kama una imani ya kutosha kuokolewa wewe binafsi,
Mnasikia hapa anasema nini? Kama wewe uko na imani ya kwamba wewe umeokoka. Dada sikiza. Kama wewe uko na imani ya kwamba wewe mwenyewe Mungu amekukomboa, wewe ni mwamini, unaambiwa hivi, hiyo imani hiyo hiyo ambayo ulio nayo sasa igeuzie watoto wako wote. Igeuzie watoto wako wote, na wote uwadae katika ufalme katika jina la Yesu Kristo. Malizia ndugu.
kama una imani ya kutosha kuokolewa wewe binafsi, uwe na imani ya kutosha hata huyo kijana awe mkaidi vipi, au huyo msichana alivyo mkaidi, wataokolewa kwa vyovyote.
Wewe binafsi, Haijalishi ni mkaidi kivipi. Haijalishi na watoto tano. Nataka msikie hapo vizuri. Wataokolewa kwa vyovyote. Nawaambia sisi hatuachi mmoja. Hatuachi hata kwanza, hatuachi. Hatuachi. Rudia hapo ndugu.
Kama una imani ya kutosha kuokolewa wewe binafsi, uwe na imani ya kutosha hata huyo kijana awe mkaidi vipi, au huyo msichana alivyo mkaidi, wataokolewa kwa vyovyote.
Aha.
Mungu kwa namna fulani,
Mungu kwa namna fulani. Sasa hiyo ni Mungu. Lazima umwambie vile unataka. Ama sio hivyo? Aha, anasema Mungu kwa namna fulani.
hata Kuwalaza kichalichali, wamelala mle hospitalini wanakufa, wataokolewa.
Wataokolewa. Mnasikia hapo? Anasema hata Mungu mwenyewe. Wewe mambo yako ni kuomba tu, hiyo ingine achia Mungu. Kama umekuwa mkaidi, unataka kuja namna gani? Kama umekatalia kule nje, unataka kuja namna gani? Itambidi alazo. Mimi nasema hivi, kijana wa Branham mwenyewe alifanya namna gani? Bibi alisema hivi, mimi baba nimechoka na kukaa hapa kanisani. Nimechoka na kukaa hapa. Nataka hata upande mwingine nionje. Na akatoka akaja nabii hapo, akaenda kule nje kuvuta bangi na kunywa sigara na wanawake. Bibi mwenyewe alirudi namna gani? Alikuwa kwa hospitali amelazwa, akasema niitie baba, nataka kutubu.
Inapenda.
Haikuwa rahisi. Wesley alikuwa na mtoto na alikuwa mchungaji. Wesley alikuwa mchungaji. Kijana yake ndio huyo ameoa Mkatoliki. Na ameambiwa na masamazi usifanye hivi, akataa kusikia. Akapewa siku 30, akaenda zake. Mimi nasema hivi, baada ya hayo yote, huyu kijana alikuwa na kwa ile mashine ambayo inapimia mtu hewa hivi. Inahesabu sasa kinyume nyume. Ikifika zero anaenda. Hapo ndio wakati alikumbuka baba yake. Amezungukwa na watoto wake, amezungukwa na mke wake kitanda, anaenda. Ile mashine inarudi huku sasa inaenda kufanya nini? Inaenda kuhesabu sufuri. Akasema, oh, niitieni baba, nitatubu. Saa hiyo hiyo kusema nitatubu hivi tu, ikaanza kurudi. Na hapo hapo akatubu na akarudi kanisani. Hawapotei. Sisi ndio tumekosa namna ya kuambia Mungu. Mnaona mapepo kule nje, hawa si mapepo, ni watoto wetu, wanatakikana mbinguni. Lazima tuende katika ufalme. Malizia hapo ndugu. Wataokolewa.
Mungu kwa namna fulani, hata ikimbidi kuwalaza kichalichali, wamelala mle hospitalini wanakufa, wataokolewa. Mungu aliahidi jambo hilo,
Mungu aliahidi jambo hilo, ule urithi.
ule urithi lo, nao watakuwa mle, kasema Isaya, na watoto wao wote hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, asema Bwana.
Asema nani? Anasema katika mlima wangu ule mtakatifu watakuwa mle na watoto wao wote.
Tuwe na bidii kuwaombea watoto wetu wamepata kichaa.
Aha, sehemu ya kwanza. Kitabu hicho hicho. Sasa nitafanya hivi, nitasema kitu hapa, alafu nilikuwa nataka niseme kitu hapa, nijalie tu niseme kitu hapa kwenye sehemu ya kwanza 169, 169.
Ongea ubarikiwe.
Hebu sikizeni hapa wangapi?
Na
Hebu kidogo nasema hivi, kulikuwa na dada mmoja hapa ambaye alikuwa anaitwa Dada Spencer, akaambia nabii hivi, mimi nimechoka, mimi nataka kuondoka kwenda nyumbani nikapumzike, nimechoka kukaa hapa duniani. Nauliza hivi, si mama anajua mahali anaenda? Amejua si amejazwa Roho Mtakatifu, anajua mimi naenda mbinguni. Anaambia nabii hivi, mimi nataka kupumzika sasa, sitaki kukaa hapa duniani tena, nimechoka. Lakini nataka hivi, mimi nataka kwenda nyumbani na watoto wangu wote na mume wangu. Hii ndio nyororo ya kutunza. Sasa naambia nabii, sitaki kusoma huko kote, nataka tusome ombi lenyewe, nabii akiombea huyo mama mahitaji yake. Somo 169.
Bwana ninamwombea dada Spencer na ndugu Spencer usiku wa leo, kwamba kila mtoto wao na watoto wao
Aha. Kila mtoto wao na wajukuu, watoto wao
wote watakuwa katika hiyo nchi tukufu.
wote watakuwa katika nchi ndani tukufu.
Yenye furaha kule ambako hatutakuwa na magonjwa wala uzee, hakuna huzuni wala masikitiko, na maisha haya yote madogo hapa yatafifia na kuwa ndoto mbaya ambayo imepita.
Wenye furaha kule Aha, aha. Hakuna huzuni wala masikitiko. Aha. Aha.
Jalia wapokee haya, na jalia watoto wake wote na mme wake, wapendwa wake wote na wote wampendao na wote awapendao, jalia wawe huko pamoja naye katika jina la Yesu.
Na mume wake, wapendwa wake wote, na wote wampendao, na wote wapendao. Amen. Sasa amen. Sasa tusikilize naye Dada Spencer anasema nini? Soma hapo chini.
Dada Spencer anasema amina, asante.
Amen, asante.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Nitakuwa 82 hivi karibuni.
Aha. Huyu mama ako na miaka 82. Na wauliza hivi, mtu ambaye ako na miaka 82 anaombea watu wanaume wa aina gani? Si watu walio na miji yao ambao wamestaafu. Hao ndio watoto ambao huyu mama anaombea. Unasikiza hapo? Na anasema hakuna hata kwako nitaacha. Na wajukuu wangu wote ambao nimeona na macho, wote wanaingia. Ombi lake sikiza kama lilifika. Nataka tufuate yeye kidogo. Endelea.
Mungu akubariki.
Hebu ruka kidogo. Nataka wako uone Maria anasema nimechoka. I'm tired.
Ni kweli hiyo, nimechoka sana kila wakati.
Aha.
Wanaipata.
Aha.
Nilimuuliza mama yangu wa kambo ambaye alikuwa na umri wa miaka 90 muda mrefu uliopita, akasema, Rose, labda utakuwa umechoka kila wakati. Nimechoka. Vema, uko tayari kwenda na kupumzika? Unaona, nimechoka sana kila wakati, nahitaji kupumzika, nahitaji hilo.
Nahitaji.
Ndiyo mama.
Huyu mama anaomba kufanya nini? Nasema anaomba kukufa. Mnasikia nini anasema? Hiyo ndio ombi lake. Anataka kufa lakini anataka kufanya nini? Hataki kuacha hata kwa hapa. Endelea.
Ndiyo mama, nami nataka kupumzika katika Bwana nikiwa nimepiga magoti, kila kitu ninachohitaji. Ndiyo, dumisha tu imani yako moja kwa moja kwake dada Spencer, nawe utavuka.
Aha. Anasema hivi, dumisha imani yako ya kwamba unataka kupumzika, dumisha kwa Kristo na utavuka mara moja. Yaani ya kwamba unajua hapa hakuna kuchoka. Unalala kesho utakuwa nyumbani. Sio lazima uchokeshe watu. Ehe, vuka hapo.
Nataka kufia madhabahuni katika jina la Yesu.
Nataka kufia madhabahuni katika jina la Yesu.
Huyo ndio ningetaka kumuona mpaka yeye aendelee kuita.
Aha.
Naye akasema, nataka kila kitu alichonacho yeye kwa ajili yangu.
Aha.
Na hakika tu kama ninavyosimama hapa pamoja nawe
Aha. Sikiza, nabii sasa anaanza kumjibu. Hakika kama ninavyosimama hapa pamoja na wewe. Ehe.
usiku wa leo, dada Spencer, kwa neema yake nitakuona wewe
Usiku wewe na Spencer, kwa neema yake nitakuona ng'ambo ile na Jesse mume wako.
na Jess ng'ambo ya mpaka,
Ehe, endelea.
vijana na wenye afya tele, nyote mtakuwa mnakimbia mkipaza sauti, ndugu yangu, ndugu yangu, nitawaona mishipa yake.
Aha. Aha. Unasikia hapo? Amepata jawabu ama hajapata? Ametoka hapo na hakikisho. Nabii mwenyewe amemwambia kwa neema ya Mungu utakuwa kule na familia yako na mtakuwa mnakimbia karibu na mimi mkiwa wachanga miaka 20. Wadada, sikizani vizuri hapo. Lazima tuombee watoto wetu. Kuna mama mmoja nikimalizia, alikuwa anaitwa Auntie Jemima. Huyu mama Auntie Jemima alifanya nini? Huyu mama alikaa miaka 20 bila mtoto. Baadaye akapiga magoti akamwambia Mungu, ningehitaji mtoto. Akasema mimi nataka mtoto mwanamume ambaye atakuwa mhubiri. Baada ya kuwa mkubwa akatembea na vijana wachafu, akawa mchafu, akapata ugonjwa wa zinaa, akawa nyumbani anakufa. Mama akageuka akasema, hapana, mimi sikuomba mjamaa mchafu hivi, mimi niliomba mhubiri, mimi niliomba mhubiri. Akasimama hapo akasema, akaambia Mungu, mimi niliomba mhubiri na huyu hakufi. Akasema kijana yangu hakufi. Akasimama hapo akaanza kuomba kuanzia jioni mpaka asubuhi, usiku wote akimulilia kijana yake. Asubuhi saa 9 akapatwa na ndoto akiwa kwa magoti. Hapo hapo anauliza Mungu, Eliya ako wapi? Anasema hivi, hapo hapo maombi ya mama Ikachafua anga yote. Hata ndege ambayo nabii alikuwa anasafiria ilibidi itue huko kwa sababu anga imechafuka. Kwa sababu maombi ya mama ya usiku wote. Ndege ikatua kule. Maombi ya mama asubuhi yake saa 12 nabii anaambiwa toka kwa hii ndege, tembea. Maombi ya mama inakamata nabii hapo, inamsukuma, inampeleka wapi? Anaambiwa tembea. Maombi ya mama inasukuma nabii na hajui anaenda wapi. Anauliza anaenda wapi? Anaambiwa wewe tembea. Yule mama saa 9 usiku alionyeshwa mhubiri ambaye atakayekuja kuhubiri, atakayekuja kuombea mtoto wake. Akaonyeshwa yeye. Yeye akatoka mara moja akaenda pale kungojea kwa geti. Anangojea mchungaji hapo. Nabii alipofika hapo akaambiwa, mtumishi wa Mungu, karibu ndani. Akamuuliza, na wewe umejua namna gani mimi ni mtumishi wa Mungu? Nilikuona.
Baba tu.
Hapo hapo. Hapo hapo. Nabii akaambia mama, kwanza wewe ombea. Omba kwanza. Anasema hajawahi kusikia maombi ya aina hii. Hajawahi kusikia duniani. Maombi ambayo inaweza kuvuta ulimwengu wote na kurusa. Maombi ya kumaanisha. Huyo mama akakomboa mtoto wake. Mtoto wake akaweka mkono, akarudi. Baada ya miezi 3 akutana na kijana tena. Mahali fulani alikuwa anahubiri. Habari mchungaji. Bwana kubariki, unikumbuki? Mimi ni yule yule kijana uliombea kule. Na saa hii unaniona hapa mimi ni mhubiri. Unaambiwa mama unafanya nini? Unakimbia. Mtoto wake amekuwa mhubiri. Hapo moyo wa mama unapumzika. Sasa mimi nawaambia hivi, tabirieni watoto wenu mambo mazuri na muandae katika ufalme, sababu wote wanahitajika katika ufalme. Na kama hawatafika hapa, basi wewe sahau mbinguni. Naomba hiyo ndugu na wadada, kama mna kiu na watoto wenu, kama mnawataka mnawalilia watoto wenu, njooni hapa tuombee watoto wenu na Mungu atawajalia.
Amina.
Nawaalika katika madhabahu hii mwenye ana haja na watoto wake. Wimbo moja.
Kama una mtoto, una haja na mwanao kwamba labda amekuwa na maisha yasiyofaa na unataka kwamba aokolewe, atembee kwenye njia sahihi, njoo madhabahuni.